Hali ya kuifanya madhabahu kuwa na nguvu juu ya maisha yako. Madhabahu ni lango la kiroho duniani. Tunapozungumza juu ya madhabahu, tunazungumza kwa habari ya lango la kiroho duniani. Iwepo ni ufalme wa nuru na iwepo ni ufalme wa giza, ili uweze kuingia katika ulimwengu huo, inahitaji kitu kinachoitwa madhabahu. Kwa madhabahu ni lango la duniani. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanahisi kwamba madhabahu ndio sehemu ambapo mtumishi anaweza akasimama akahubiri. Haleluya. Madhabahu sio sehemu pa kuhubiria. Haleluya. Ikiwepo madhabahu mahali hapa, manake hii madhabahu ni lango la kiroho. Yule Mungu tunayemwabudu anaingia katika dunia hii kupitia lango la nini? La madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akajisikia vibaya, mbona wale wanapandishwa madhabahuni, mbona mimi nimepewa maiki niongee chini? Bwana Yesu asifiwe. Wala usiweweseke kuanzia sasa, kwa sababu ile sio sehemu ambapo kila mmoja anaweza akasimama. Bwana Yesu asifiwe. Na si kwamba mtumishi akisimama madhabahuni basi anakuwa na nguvu zaidi. Halo? Madhabahu kwa kawaida ni lango. Ndio maana Yakobo alipojilaza pale akaona mbingu zimefunguka, malaika wanapanda na kushuka. Akasema kweli mahali hapa ni lango la nini? Bwana Yesu asifiwe. Akaweka jiwe akasema, nikienda nikarudi salama nitamjengea Mungu madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote penye madhabahu, maana yake kuna mlango wa kiroho hapo. Atukuzwe Yesu. Atukuzwe Yesu Kristo. Ndio maana namwambia mtu yoyote ambaye yuko mahali hapa, hakikisha hata nyumbani mwako unatengeneza madhabahu. Ukitengeneza madhabahu, maana yake ni lango la kiroho mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitaka kuushika mji, lazima uwe na madhabahu kwenye huo mji. Usipokuwa na madhabahu kwenye huo mji, basi wenye madhabahu kwenye huo mji wataweza kuutawala huo mji. Bwana Yesu asifiwe. Nishawahi kumtembeleaga mchungaji mmoja, alikuwa anasikia hali, akifika nyumbani kwake anasikia hali tofauti na moyo unamuuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikaongea naye, nikamwambia nahitaji kuja kufanya maombi hapo. Nilipoenda nikamwambia kiongozi wa mtaa huo ana shida ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu ambao wako mahali pale, ambao ndani yao hawajaifanya madhabahu ya Mungu anayemwabudu kuwa na nguvu, ile madhabahu inakuwa na nguvu ya kumwataki ama kumshambulia. Na Yesu asifiwe. Ndio maana hata kwenye koo unasikia kuna magonjwa ya familia, kuna magonjwa ya koo. Ili uweze kushinda yale magonjwa, lazima ujenge madhabahu yenye nguvu kushinda ile. Sio kama naeleweka vizuri. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Unasikia eti kisukari ni cha asili. Haleluya. Wengine nishaendaga sehemu akaniambia baba yake alizungumza kwamba watu wa kwao hawafanikiwi kwa njia ambayo yeye anatumia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa harudi amfanyie ibada ya kwenda kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine, watu wa koo wamewekwa ndani ya mipaka ya koo. Kwa hii Aweze kwenda anapohitaji kwenda, lazima awe na mtiririko wa ile koo. Bila hivyo lazima atengeneze madhabahu yenye nguvu. Atukuzwe Yesu. Sijui kuna mtu ananielewa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Haleluya. Ninajitahidi kufundisha ili unielewe na niende pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi kuna ugonjwa wa ukoo? Kwao wanasema kwamba watu wanakufa kwa pressure, watu wanasumbuliwa na pressure sana. Wengine wanasema ni kisukari.